Sadakta kabisa, mabibi na mabwana, happy Jamhuri Day popote mlipo. Ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, katika chama cha UDA pamoja na katika kamati ya mawaziri wake Bwana William Samoei Ruto, kuna vita ambavyo vimeanza, na vita hivi sasa hivi vinaendelea baada ya nguvu za umeme kuweza kupotea kwa mara ya tatu hapa nchini, kipindi ambapo tuliweza kushuhudia blackout kote nchini mpaka upande wa JKIA, ambapo utawala huu toka hapo nyuma wamekuwa wakimlaumu rais mstaafu kwamba yeye ndiye anasababisha blackouts kuweza kutokea upande wa JKIA na kwamba wameshaunda mitambo imekuwa tayari na Kenya haitaweza kushuhudia blackout upande wa JKIA. Lakini cha ajabu, siku ya Jumapili usiku tuliweza kuona kitu kama hicho, na sasa hivi vilevile wameweza kuelekeza lawama kwake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambapo sasa hivi vita vya maneno vimeanza kuzuka ndani ya chama cha UDA pamoja na kamati ya mawaziri wake William Samoei Ruto wakitoa ripoti ambayo haina mwelekeo kabisa, ni kitu gani ambacho kinasababisha nguvu za umeme kuweza kupotea hapa nchini. Karibu tuweze kuangazia kile ambacho kimeweza kutoka katika baraza la mawaziri lake Bwana William Samoei Ruto, tuweze kuona ni vita vipi ambavyo vinaendelea ndani ya chama cha UDA, haswa kipindi hichi wameanza kulaumiana kuhusiana na nguvu za umeme kuweza kupotea hapa nchini, kipindi ambapo Wakenya wameweza kuikataa serikali hii kwa kukataa kuwafanyia Wakenya kazi. Ni wakati ambao umeweza kufika serikali hii kuelekea nyumbani. Sema nasi tafadhali, kama wewe ni mgeni hapa, piga subscription, bonyeza kengele, alafu bila shaka wewe mengine niachie tu niweze kukupasha. Tafadhali, kipindi ambapo natusemeza, tuambie eneo ambalo ulipo ili tuweze kusemezana kwa njia iliyo mufti kabisa. Baada ya nguvu za umeme kuweza kupotea hapa nchini, bwana waziri wa uchukuzi aswa sasa ambaye tunasema kwamba anasimamia uchukuzi upande wa uwanja wa ndege wa JKIA na viwanja vyote vya ndege hapa nchini, iwe Kisumu, iwe Eldoret, iwe Mombasa, bwana Kipchumba Murkomen aliweza kutoa statement ambayo haina miguu kabisa. Nanielewa, Kipchumba Murkomen ndiye amekuwa mstari wa mbele kuweza kumlaumu rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuhusiana na blackouts ambazo zinazidi kushuhudiwa katika uwanja wa ndege hapa nchini, kuhusiana na hata paa za viwanja vya ndege kuweza kufuja hapa nchini. Baada ya hizo nguvu za umeme kuweza kupotea, Kipchumba Murkomen, nataka uweze kusikiliza ripoti ambayo aliweza kutoa, uweze kuniambia kama ili baraza la mawaziri wake Bwana William Samoei Ruto si limeweza kuchanganyikiwa. Sikiliza. A power outage was experienced in many parts of the country tonight. Changeover to the standby generators ensured powers was immediately restored to most parts of JKIA. Regrettably, supply did not immediately resume at Terminal A and Terminal E. In the wake of tonight's incident, I led a team composed of PS Transport, Kenya Airports Authority Board Chairman and Managing Director, among other KAA, Kenya Airports Authority officials to assess the situation at the airport. As you may be aware, there have been problems with JKIA, which we have been addressing progressively. Considering the frequency of the power disruption and taking into account the fact that JKIA is a facility of strategic national importance, we are making a formal request to the National Police Service to investigate possible acts of sabotage and cover-up. In the meantime, the cleanup of the mess at JKIA continues. The Kenya Airports Authority Board is under strict instructions to carry on with the reform agenda and the management to implement as directed the report of the technical committee which I recently constituted.
Mtazamaji, hiyo ni ripoti ambayo Bwana Kipchumba Murkomen aliweza kuitoa kipindi ambapo nguvu za umeme ziliweza kupotea hapa nchini countrywide haswa. Sasa yeye alikuwa na address upande wa JKIA mahala ambapo tuliweza kuona blackout, hata wezi wanaweza kuingia hapa nchini bila kuonekana. Sasa yeye anatuambia hapa hivi eti kwamba ameweza kuomba maafisa wa polisi kuweza kuchunguza mbona upande wa JKIA stima haziwaki. Chini ya mwaka moja wanasema eti kwamba wanawaomba maafisa wa polisi kuweza kuchunguza. Yaani serikali inaombwa kuchunguza serikali yenyewe, kwa sababu maafisa wa polisi ni serikali na watu ambao wanaenda kuchunguzwa ni serikali. Serikali gani sasa ambayo tuko naye hapa hivi? Hmm? Hapo hivyo penye unatuambia kwamba as you may be aware there have been problems with JKIA which we have been addressing progressively. Considering the frequency of the power disruption and taking into account the fact that JKIA is a facility of strategic national importance, we are making a formal request to the National Police Service to investigate possible acts of sabotage. Ishara kwamba kuna watu ambao Bwana Kipchumba Murkomen anasema kwamba wapo kwenye serikali na wanafanya kazi upande wa JKIA, lakini sasa wao wanaharibu mitambo na kuweza kuhakikisha kwamba ile serikali ya Bwana William Samoei Ruto iweze kupewa lawama, kulingana na jinsi ambavyo Kipchumba Murkomen anatuambia hapa hivi. Kuna watu ambao wanaharibu mitambo ili serikali iweze kuonekana ni baya. Kumbuka hapo nyuma mwezi wa 8, kipindi ambapo Kenya iliweza kupata blackout upande wa JKIA for the first time, tuliweza kuona serikali iliweza kufuta kazi watu kutoka kabila zingine, lakini wakaweza kuajiri watu kutoka kabila moja, kabila ambayo Bwana Ruto anatoka, kabila ambayo Bwana Murkomen anatoka na kabila ambayo chairman wa Kenya Airports Authority anatoka, in the name of kwamba wao ndio watakuja ku clean mess, lakini bado hiyo mess inaendelea. Nanielewa? Ndio nakuambia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kuna vita ambavyo vinachipuka, hata wewe nataka uweze kuzielewa. Waziri wa mafuta hapa nchini pamoja na waziri wa kawi ama ukipenda nguvu za umeme Bwana Davis Chirchir, yeye katika ripoti ambayo aliweza kutoa aliweza kutuambia kwamba Energy CS Chirchir says last night's on Sunday blackout was caused by an overload on the Kisumu Muhoroni line which was carrying around 149 megawatts as opposed to the intended 80 megawatts. Yani bana huyu CS Davis Chirchir anataka ku confuse watu ambao maybe hawakusoma physics na kuweza kutuambia kwamba eti moto ambao uliweza kupotea hapa nchini, nguvu za umeme ambazo ziliweza kupotea hapa nchini ziliweza kuchangiwa na kitu ambacho kinaitwa stima upande wa Kisumu Muhoroni, nyaya za umeme ambazo zilikuwa zinabeba moto mwingi kabisa 149 megawatts compared na yenye ambazo ama ni moto ambayo ama ukipenda nguvu za umeme ambazo waya zile zinahitajika kubeba ambazo zinahitajika kubeba 80 megawatts. So kipindi ambapo ule moto uliweza kukua mwingi ikaweza kukata. Unanielewa? Hiyo ndio jinsi ambavyo Bwana Chirchir anatuambia hapa nchini. Lakini kitu hicho mtazamaji wangu hakijaweza kusettle vizuri kabisa na mtu ambaye anaitwa Bwana Samson Cherargei, Nandi Senator from UDA Party, na ndio nakwambia katika kamati ya mawaziri wake Bwana William Samoei Ruto kuna vita, na katika chama cha UDA kuna vita. Nataka uweze kusikiliza jinsi ambavyo huyu Samson Cherargei ameweza kuzungumzia kuhusiana na power blackout hapa nchini, kipindi ambapo huyu Murkomen yeye ameweza kusingizia kwamba ameweza kuiomba tume ya polisi kuweza kuchunguza mbona stima zinapotea katika upande wa JKIA. Vilevile na Davis Chirchir akaweza kutudanganya eti kwamba hizi nyaya za umeme ziliweza kubeba moto mwingi upande wa Kisumu Muhoroni, na ndio maana tukaweza kupata kitu ambacho kinaitwa Power blackout katika taifa la Kenya. Unanielewa mtazamaji wangu? So ningependa uweze kusikiliza jinsi ambavyo hiyo Nandi Senator anasema. Nandi Senator Samson Cherargei wants Transport CS Kipchumba Murkomen to apologize to Kenyans for the Jomo Kenyatta International Airport power blackout and the backup generator failure. On Sunday evening, there was an uproar from Kenyans after JKIA Terminal AA, 1A and 1E experienced a blackout for several minutes before power was fully restored. The legislator said that what was experienced was a national shame despite the CS promising it wouldn't happen it again. A few months ago, the transport CS went to JKIA and fired individuals and told the country that generators have been fixed, but yesterday it was a disaster. How can you lose electricity and a generator at a critical national asset like JKIA? Huyo sasa ni mtu ambaye anauliza, mtu ambaye anaitwa Samson Cherargei anauliza huyu Kipchumba Murkomen. Mwezi wa 8, kipindi ambapo tuliweza kupata power blackout hapa nchini, uliweza kukimbia upande wa JKIA ukaweza kufuta wafanyakazi kutoka kabila zingine, ukisema eti kwamba wao ndio waliweza kusababisha generator zikuwaka upande wa JKIA na wengine ukawapea transfer. Lakini tumeweza kushuhudia hayo mambo mara mbili hapa nchini. Recently ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2023 ambapo generator ziliweza kufeli kufanya kazi upande wa JKIA, ambapo sasa hivi Bwana Murkomen ameweza kuomba maafisa wa polisi kuchunguza waweze kuona ni akina nani hao ambao wanataka kuletea serikali ya Kenya Kwanza shame. Yeye ashajiondoa. Na huyu Samson Cherargei sasa anatuambia kwamba huyu mtu ambaye anaitwa Kipchumba Murkomen anafaa kuresign ama aweze kuomba msamaha wa Kenya. Ishara kwamba ndani ya chama cha UDA watu hawa hawazungumzi kwa sauti moja. Na nielewe mtazamaji wangu, watu hawa hawazungumzi kwa sauti moja, wanalaumiana kila kitu ambacho kinatokea. Sasa wakafuta kabila zingine, wakaajiri kabila moja, ndio nguvu za umeme zisipotee, ama ndio serikali isije ikapata shame kwamba kuna watu ambao kutoka kabila tofauti ambao wameweza kuajiriwa JKIA ili stima ikipotea wasiwashe generator, alafu kipindi ambapo wamekosa kuwasha generator serikali iweze kulaumiwa. Hiyo ndio jinsi Bwana Kipchumba Murkomen anataka kutuambia. Ukiweza kuangalia hapo mtazamaji wangu, hao ni watu ambao wanatupimia hewa katika ili taifa la Kenya, watu kutoka kabila moja. Sisi hapa hivi si tunachukia watu, lakini venye tunazungumza, hao ni watu ambao wanatupimia hewa hapa nchini kwa upande wa mafuta pamoja na kwa upande wa nguvu za umeme. Ukiweza kuangalia hapo Davis Chirchir, CS Energy and Petroleum. Petroleum ambayo ni disaster katika taifa la Kenya. Rubaa za kimataifa mafuta yameweza kushuka bei, lakini hapa nchini mafuta yanapanda bei. Hapa nchini tunazidi kupimiwa hewa ya kutumia nguvu za umeme, ukipenda electricity. Haya, twende mbele. Joe Sang, MD Kenya Pipeline Company. Hii Kenya Pipeline ambayo inataka kuuzwa, mwenye anasimamia ni Joe Sang. Joseph Siror, CEO Kenya Power. Mbona wasifute huyu? Mbona wasifute huyu waseme eti kwamba ameweza kuzembea kazini, huyu mwenye anaitwa Joseph Siror. Kwa mtu mwenye anatupimia hewa kabisa ya mafuta hapa nchini anaitwa Daniel Kiptoo, Director General of EPRA. So kumaanisha wale watu ambao wameweza kushikilia ile sekta mzuri kabisa katika taifa la Kenya ni kutoka kabila moja, ishara kwamba serikali hii, mtazamaji wangu, inachangia ukabila kuweza kusonga mbele na ukabila kuweza kuendelezwa mbele. Serikali ambayo imekuwa ikipoteza nguvu za umeme ni serikali ambayo kipindi ambapo walikuwa wanaomba kura hapa nchini walikuwa wanalaumu Uhuru Kenyatta kwa power blackout hapa nchini. Nakumbuka there was a time Bwana William Samoei Ruto alisema eti kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kukata nguvu za umeme ili asiaddress Kenyans. Jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba kile kipindi cha kampeni tuliweza kuona Bwana William Samoei Ruto akisema hivi, Hawa waangwana wa kitendawili na deep state wanazima stima eti ndio nisiongee na mahustlers. Hichi ni kipindi cha kampeni, kipindi ambapo tulikuwa tunashuhudia power blackout hapa nchini, lakini JKIA hakuna power blackout. Lakini sasa kipindi kile, kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea hapa nchini, Bwana William Samoei Ruto alikuwa anakitumia kama chambo cha kuweza kuvua kura kutoka kwa Wakenya. Nguvu za umeme zikipotea, anasema eti kwamba hawa watu wa kitendawili na deep state wanazima stima ili yeye asije akaongea na watu wake ambao ni mahasla. Unaniona mtazamaji wangu, kile kipindi cha kampeni vile vile tukaweza kuona mtu ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah mwenye sasa hivi akisikia tu Uhuru Kenyatta ameweza kukohoa hivi lazima aweze kumwingilia. Kile kipindi cha kampeni na kipindi ambapo tulikuwa tunashuhudia power blackout hapa nchini, lazima angeweza kumwingilia Uhuru Kenyatta pamoja na familia yake. Jinsi ambavyo unaona hapo hivyo, Kimani Ichung'wah kipindi cha kampeni alikuwa anatuambia kwamba tunataka kumwambia Mama Ngina awachane na Kenya Power, si mnajua ni yake. So sasa kama Kenya Power ni ya Mama Ngina, mbona basi wanakata stima? Mbona basi wanakata stima na wanasema eti kwamba serikali iweze kuchunguza mbona nguvu za umeme zinapotea? Kwa hivyo kama Kenya Power ni ya Mama Ngina Kenyatta, ni Mama Ngina Kenyatta ndiye ameweza kufanya nini? Ameweza kukata stima hapa nchini. Mama Ngina Kenyatta ndiye huwa anatukatia stima hapa nchini. Kipindi cha kampeni vile vile tukaweza kumuona mtu ambaye anaitwa Ndindi Nyoro akaweza kutuambia kwamba it is very uncourteous, it is very inhumane for the government to switch off power. Kile kipindi ambapo tulikuwa tunapata power blackout hapa nchini, kile kipindi cha kura za mwaka 2022, yaani kila kitu kilikuwa kinatumika kama chambo kuweza kuzungumzia kila issue, kuweza kuvua samaki kutoka kwa Wakenya. Anyway, wazo lako ni lipi? Wazo lako ni lipi? Unaona CS Kipchumba Murkomen anatoa ripoti ambayo haina miguu. Sasa hivi anataka maafisa wa polisi waweze kuchunguza serikali, mbona wanazima stima upande wa JKIA. Ishara kwamba wanataka kutuambia eti kwamba kuna watu ambao wanafanyia Uhuru Kenyatta kazi upande wa JKIA ambao wanafaa kuchunguzwa ili wafutwe, wasije wakaletea shame hii serikali ambayo iko mamlakani. Umeweza kuona Bwana Davis Chirchir akitupea ripoti ambayo haina miguu eti kwamba nguvu za umeme ziliweza kupotea kutokana na kwamba nyaya za ambazo zinabeba nguvu za umeme upande wa Kisumu Muhoroni ziliweza kubeba moto mwingi. Samson Cherargei ameweza kutuambia kwamba Bwana Kipchumba Murkomen he has to apologize because kipindi cha mwezi wa 8 na mwezi wa 10 Bwana Kipchumba Murkomen aliweza kuhakikishia Wakenya kwamba upande wa JKIA hatutaweza kushuhudia power blackout. Wewe unaona mtazamaji wangu, ni lipi ambalo linaendelea katika taifa la Kenya? Kuna kitu ambacho kinakuwa sneaked into Kenya na wanazima stima ama ni jambo tu la kawaida? Lakini Danstan Omari alikuwa na ujumbe kama huu kuelekea kwa utawala wa William Samoei Ruto. Aliweza kutumia sarcasm ili kuweza kupitisha ujumbe kuelekea kwa utawala wa Bwana William Samoei Ruto. Kama wewe ni mtu ambaye unaelewa literature, hapa hivi utajua na maaddress William Samoei Ruto.
And I am appealing to President Uhuru Kenyatta to return the water so that we do not continue having blackouts all over. Number two.
Wakili, is that sarcasm?
No. Definitely. It's definitely President Uhuru Kenyatta disappeared with water because Kenya Kwanza will always blame everything on President Uhuru Kenyatta. The blackout is President Uhuru Kenyatta. Either he disappeared with the engineers, disappeared with the water. That is the message that I'm appealing to the president, former president of the Republic of Kenya, to return the water so that we have electricity. Number